Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo, ikiwa leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Visenti wa Paulo, padri na mwanzilishi wa shirika. Yeye alizaliwa nchini Ufaransa, alikuwa ni padri. Katika maisha yake aliweza toka akiwa utoto wake, akiwa mtoto mdogo, alionyesha moyo mkubwa sana wa kuwajali maskini na kuwahudumia. Alikuwa ni mtoto ambaye wazazi wake walikuwa ni wakulima na walikuwa na hali ya kawaida, na ndio maana baba yake alimpa kazi ya kuweza kuchunga mifugo, na alifanya hiyo kazi kwa moyo mkubwa sana. Na baadaye, baada ya kuona anaifanya kazi ya kuchunga mifugo vizuri, akamsaidia kuweza kwenda seminari na kuanza maisha ya malezi ya kipadri. Na kabla hajaenda, alipokuwa akimuaga, baba yake alisema kwamba Visenti anaweza kuwa padri mzuri sana kwa sababu ana moyo wa huruma. Aliona moyo wake toka akiwa mtoto mdogo kwamba ni moyo wa huruma, na hivyo hata huko mbeleni katika maisha yake ya kipadri anaenda kuwa padri mzuri sana. Tunajifunza nini? Kwamba kwa ufupi tunaona kwamba huyu mzazi kwanza alikuwa na maisha ya kawaida, hakuwa padri wala hakuwa mtakatifu, lakini aliwekeza katika ndoto za mtoto wake. Akamwambia kwamba utakuwa padri mzuri kwa sababu una moyo wa huruma. Na kweli toka mwanzo kabisa Visenti yeye alitaka kuwa padri mwema, tena aishi maisha yasiyokuwa na faida. Na ndiyo maana sasa tuna jambo la kujifunza katika maisha yetu, hasa tunapoangalia maisha ya wazazi pamoja na watoto. Unaweza ukawa mzazi huna lolote, huna chochote, lakini ukawekeza katika ndoto ya mtoto wako kwamba pengine kwenye maisha haujafanikiwa ulivyotaka, lakini unaweza ukawa ni sababu ya wewe kwa mtoto wako kufanikiwa anavyotaka, ukamsaidia mpaka maisha yake yakawa pale ambapo yeye mwenyewe anahitajika kuwa. Na ndio maana tujifunze leo kuwasaidia watoto wetu kuishi ndoto zao na kufanikiwa. Na cha muhimu kabisa na cha mwisho ni kwamba kuwasaidia maskini kama alivyofanya Mtakatifu Visenti wa Paulo. Kuna ndugu mmoja aliweza kusema kwamba ukitaka kukutana na Mungu moja kwa moja, wasaidie watu wafuatao. Toa msaada kwa makuhani kwa sababu wanasimama badala ya Mwenyezi Mungu. Toa msaada kwa wazazi kwa sababu ni mabalozi wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Na mwisho, wasaidie maskini kwa sababu katika maskini tunakutana na sura ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, napenda kuwatakia siku njema.